Tarehe 21 Novemba 2024, miaka kadhaa iliyopita, tarehe 21 mwezi kama wa leo, alizaliwa mwana kutoka Nigeria, au vipi bana, huko Lagos, na nasikia sio alizaliwa Atlanta, Georgia huko.
Yeah.
Kuna watu wanamuitaga David, kuna wengine wanamuita David. Alikuwa anapiga story kwenye Tonight, anasema kuna watu wanamuita Davido, kuna wengine David. Kwa ni vyovyote utakavyoita. Bana, leo ni birthday ya Davido mzee wangu.
For sure. Umesema nyie ndio wale wana ambao mkipewa nini mnahifadhi.
Dharau
Ukitupa sisi dharau tunazichukua, sio kama kuna kupuuza, tunazichukua tunazihifadhi.
Okay. Yeah.
Alafu kuna siku utazihitaji tunakurudisha.
Basi mimi nenda kama yule mwana.
kwa kuzidabo.
Mimi nenda kama yule mwana basi ambaye ukiniona vibaya.
Ah, ukiniangalia vibaya ndio nakuona vizuri.
Haya. Noma. Leo ni birthday ya Davido. Umenielewa? Davido. Yaani yote ni majina yake. So namna yote ile ambayo unatamani kumuita, yeah, fresh. Na alisema hivyo ni kwa sababu unajua accent ziko tofauti. Unajua Nigeria namna wanavyo pronounce vitu vyao ni tofauti na South Africa, umeelewa? Ni tofauti na Tanzania na sehemu nyingine yoyote. So yeye kwa sababu anaamini kila sehemu kuna namna ambavyo wana pronounce vitu vyao. So yeye ana ball na namna yote ile ambayo utamuita. Davido, Davido, Davidi, unanielewa sijui? Vyovyote.
Yote.
Exactly. So Chap, kabla tuja join na JJ, nataka by the way, shout out man, umetisha kwa kuja tena brother. Yeah, kitu no man kabisa.
Uko poa lakini?
Eh bana, niko vizuri. I had to come kwa sababu nilikuwa na ratiba fulani hivi na Mwaisa na washikaji, so I had to come, I had to come.
Yeah. Mtumbadi. Yeah man.
Yeah.
So umetisha. Nataka tupite chap kwa Adeleke afu tuendelee na mnyamwezi wetu hapa JJ, au sio?
Go on.
So nataka nikupe tu vitu vinyama nyama viwili vitatu, yani vya kutamba nayo kama in case ukiwa na unajua kuna battle fulani mtu anashindana, wewe unamjua fulani, mimi namjua na nini nini, unaelewa? So nakupa cha kusema na kuongezea tu vipoint viwili vitatu. Mnyamwezi jina lake ndo kama alivyosema Traveler, anaitwa David Adedeji Adeleke, au sio? Ni Mnyamwezi ambaye kazaliwa 1992 Novemba 21, tarehe na mwezi kama wa leo. Kuna mwana
Mdogo wangu kiumri, kakaangu kwenye pesa.
na kila kitu.
Mmenielewa sijui?
Asante, tumekuelewa.
Ah, tumekufahamu.
Tumekufahamu.
Basi tukae hapo.
Yeah, tumemfahamu. Lakini huyu Mnyamwezi ni Mnigeria, and kwamba ni origin yake tunajua ni mwana fulani wa Nigeria, lakini David amezaliwa Atlanta, Marekani, au sio? Na amekulia kule kidogo, ila primary shule akaja akarudi zake Nigeria, akasoma miaka miwili mingapi hivi, then akageuka zake ATL, au vipi? Karudi na Marekani akaanza harakati zake za chuo na aliondoka pale kwa ajili ya kusoma mziki na vitu kama hivyo, japo hakumaliza, ali drop out. Unajua ana element fulani hivi za Kanye, au sio?
Mm.
Yeah man, kibongo bongo kuna wana hivi ambao wame drop out hawakumaliza, like walikuwa kwenye lane nzuri tu ya kusoma, lakini kwa sababu zao binafsi waka drop out. Unamjua yote ambaye ni artist amefanikiwa vizuri?
Mwaisa anataka kusaidie nani huyo?
Maisha unamjua?
Homeboy Quick Rocker.
Boy Quick Rock, eh?
Quick Rock, eh?
Tena kabisa Green City ile.
Yeah.
That's umesema mboi. Aya, Quick Rock.
Ni kweli eh? Haya, chap chap. David alikuwa na watoto wanne, unajua wa kiume wawili, wa kike wawili, lakini bahati mbaya mwaka jana kama mnakumbuka, alipoteza mtoto wake wa
Yeah.
Yeah.
kiume au vipi? By the way ni David JR, alimpa jina lake mwenyewe, lakini Ifeanyi ilikuwa ni jina maarufu zaidi ambao watu walikuwa wanalijua. So alimpoteza pale, ni watoto wanne na ule alikuwa ni mtoto wake mkubwa wa kiume, ila ukiwapanga kinamba namba Billnass ni mtoto wa tatu kuzaliwa.
Aki namba namba.
Yaman, unaelewa?
Mm. Oh yeah.
Yaman. So wazazi wake Davido, baba yake ndio kama hivyo, Adedeji Adeleke ni bilionea fulani, vela nyingi, au sio?
Da, noma sana.
Mama yake anaitwa Vero Adedeji, by the way, ni late, alifariki muda mrefu sana. By time Davido akiwa na miaka 11, mama yake ndo alipoteza maisha, na mama yake alikuwa ni profesa wa chuo kikuu Nigeria. So you can feel ni familia aina gani ametoka Mnyamwezi, sijui
Eh.
Hela plus cash.
umenielewa?
Ndio.
Aina?
Hela plus cash. Sawa sawa, iziko tumtonyo.
Umenielewa? Miongoni mwa stars au watu maarufu Nigeria ambao wanaongoza kwa kuwa na wafuatiliaji au watu wengi ambao wanawafuata kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, David basi Mnyamwezi yuko pale top, ana kama 27.3 sasa hivi M. Unajua Instagram of which hiyo tu ni biashara ambayo inaweza kumfanya apate mitonyo.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Jamani, mwaka 2011 Davido alitoa albamu yake ya kwanza ambayo ilimpa maarufu zaidi Afrika na dunia ya muziki ikamjua.
Inaitwa Omo Baba Oloa, au sio?
Mm.
Baada ya hapo the rest is history man, kwa sababu 2015 aliingia zake chuo na akapata degree yake ya kwanza ya music, au vipi?
Yeah.
Chuo cha Babcock. Alipokelewa vizuri na alifanya unyama. Januari 16 Mnyamwezi alisaini mkataba wake wa kwanza mkubwa kabisa ni Music Sony, kama mnakumbuka, ambao kibongobongo sasa hivi nakumbuka, sasa hivi yupo Lunya, yupo Abby Chams, yupo Aslay Siaka.
Definitely. Oh yeah. Aslay.
Ila back in the days pia amewahi kufanya nao kazi Diamond, yeah, na akaachana nao Alikiba na wakawapiga chini.
Oh yeah. Ali for real. Oh yeah.
Davido pia aliwapiga chini.
Okay.
Yeah, man, ni wana fulani hivi waga wana vitu vyao. Ukikaa vizuri kwenye mfumo ukihisi upo sawa una ball, lakini kama ukihisi nini nini unaondoka, sio?
Tunaondoka.
Umenielewa?
Noma sana.
Oh yeah.
Yeah man, so Davido ana unyama mwingi sana. I wish tupige story mingi sana, lakini nataka nimwachie hapa afu tuendelee na mnyamwezi wetu hapa. Ila kitaalam ni kwamba mwaka 2019 Davido alikuwa named as msanii wa pili wa Afrika kujaza O2 Arena. Unajua ndio kipimo chetu cha wasanii wa Afrika kuonesha muscles zako umekuwa mkubwa kiasi gani.
Yeah.
Ukidondoka zako O2 Arena pale ukipiga sold out, basi tunakuverify. Sio, umenielewa?
Mm, ndio.
Yeah man.
Classified.
Si ndio umenisoma? So David ilikuwa ni 2019 mara yake ya kwanza.
Hapo uko bana. Oh yeah.
Lakini baada ya hapo amejaza tena na Wizkid pia amejaza mara mbili. Juzi kati hapa ametoka mtu mbaya nani? Asake.
Yeah.
Asake amefanya pale show pia nani? Rema amefanya. So kitaalam Africa tuna wasanii wa Nigeria waliojaza O2 Arena ila wana present Africa.
Mhm.
Sio, umenielewa?
Bana noma sana, hatari sana.
Yeah man, so tumwache hapo Mnyamwezi apumzike. Leo ni birthday yake, ana enjoy, anasherehekea vizuri kabisa.
Oh yeah.
Birthday fulani vimedondokea Alhamis, lakini if you have money every day it's a weekend, au sio?
Mm.
Yeah man.
Nimeipenda hiyo. If you have money, every day is a weekend.
My friend, every day. Yani unaamua tu. Imagine Mnyamwezi kapewa,
And if you don't have money, even weekend ni siku ya kufua.
sio, umenielewa?
Mm.
David, nataka nikupe fact moja. Ukiachana kwamba na magari zaidi ya 10 ya kifahari ya ghali, yani magari ghali, ila leo kwenye birthday yake kuna kampuni tu moja Marekani imeonyesha shobo, imemtia Escalade mpya au vipi, new model ya man.
Du! Safi.
Yeah.
Kakangu kihela haina noma.
Yeah.
Tutakutana.
Mm. Kwa hapa Bongo utakula more blessings, more life.
Sio bure tutakutana. Lakini Mwijaku leo sikamzawadia Mariam Kitosi gari.
Mariam Kitosi gari. By the way, happy birthday to Mariam Kitosi.
Yeah,
Oh yeah.
Amezaliwa tarehe na mwezi sawa na Davido.
amezaliwa siku moja na Davido.
Na amepewa gari yeye leo na Mwijaku.
Of course, Davido kapewa zake Escalade, Mariam kapewa Ractic.
Sasa mbona unacheka? Raktis.
Ractis, yeah.
Unasema?
Kilomita ngapi?
Sasa mimi sijataka kuagawa sasa mambo wewe umbea.
Yaisha.
Mwijaku.
Wewe Mwijaku ndo kampa gari.
Asa.
Sasa wewe namba Mwijaku sina.
Na kadi haina noma. Zitaita.
Noma sana. So kitabu tuko pia na Mwaisa Mtumbadi. Atatupa unyama wake pia.
Okay.
Jana kama nakumbuka tulisema kama tulikuwa out of time kidogo, tulipiga story na JJ, lakini kuna vitu kama hatukumalizana navyo. Huyo hapa amerudi. Sio, umenielewa?
Yeah.
Jamani, mimi na kiporo changu nilikibakiza.
Tuanze nacho.
Nadhani zote tukaanzia hapa ili twende mbele zaidi.
Kwanza nilikuwa nataka ni clarify kitu kimoja kuhusiana na O2 Arena na the way ambavyo kwamba ni kipimo cha msanii au kwako.
Okay. Mimi. Yaani mimi kupima muscles ya msanii mkubwa Afrika.
Si ndio maana mimi nikasema wabongo bwana.
Yeah man.
Kitu kimoja, najua hii inasema pressure ya wasanii wetu kujaza O2, hii pressure ya wasanii wetu kujaza O2 Arena imekuwa ni kubwa sana, kwamba Watanzania wajaze O2 Arena,
Sogelea kwenye mic kidogo nikupate.
Yeah.
the same kwa wasanii wa sehemu zingine Afrika. Nataka kusema kitu kimoja kwamba angalia population ya Nigeria wanaoishi UK is over 300,000, yani watu zaidi ya 300,000.
Yeah. Yeah man.
So O2 Arena inachukua watu wangapi?
20,000 man.
Sasa imagine kati ya watu 300,000 ambao wanatoka Nigeria ambao wako pale, wakiamua watu 20,000 kwenda, is it not gonna be easy kujaza huo uwanja?
Ndio maana Wizkid anapigaga hata mara mbili leo na kesho na anajaza tena.
So you can have a picture kwamba sio issue ya kwamba wewe ni msanii mkubwa kivyo, ni issue ya kwamba watu wanaokaa UK wako proud na kuwa Nigerians. Kwa hiyo ikitokea event ya Nigeria yoyote, they will show up.
Ndio maana kina Bana wakienda zao Marekani pia wanajaza vile vile maviwanja noma.
Of course population pia inawabeba, so I can tell kwamba
Ila Rwanda kakangu, unaambiwa diasporas ambao wako nje ya Rwanda ni wengi kuliko wa Rwanda wenyewe waliopo Rwanda.
BK Arena.
Sijui umenielewa?
Yeah. Asa hiyo nafikiri wakati anaizungumza siku ile bwana Element Ele.
Yeah.
Diaspora wa Rwanda wengi wako maeneo haya Brussels, Belgium na France.
Wewe umeona nani ameenda kujaza uwanja wa watu 90,000 Belgium kutoka Rwanda?
Na sijai kuona.
So I think sometimes ni influence, kwa sababu naamini pia tuna wasanii wengi pia, I mean wa Tanzania ambao wapo mataifa mbalimbali huko duniani, ila still wasanii wetu sisi wakifanya show kule they don't show up in that big number ambayo wenyewe wapo.
Hivi jana tulikuwa tuna, I don't know, tulikuwa na washikaji kina Gentrizi tuna discuss kuhusiana na hili swala la Watanzania ku show up kwenye game, kwenye events and all that.
Yeah.
Nikawa nasema kitu kimoja kwamba Watanzania walioko Marekani ni 70,000 watu wanaotoka Tanzania ambao wana either baba nani ni Mtanzania, watu 70,000 peke yake.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
And kati ya watu 70,000, ukizungumzia story ya kuja kwenye show na nini, kuna watu wanafanya kazi and all that.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba vitu viwili vinawafelisha wasanii wetu, promotion, lakini pia pengine watu wako busy, wanashindwa kwenda ku attend the show.
Mimi niko nataja hiyo moja tu ya promotion.
Yeah, promotion.
Yeah.
Aya, turudi pale kwenye kiporo cha jana.
Kiporo changu cha jana. Hapo kuna sauti nimekuwekea travel.
Ninayo naiona.
Kuna video fulani hivi ya bidada kutoka hapo SA.
Mzuri sana mdada na hajaolewa.
Hajaolewa. Binti kakaangu, yani
Lakini sinasemekana meneja yake ndo anachukua. Huyo meneja yake na huyu si ndo meneja wa Shoma, alikuwa meneja wa Shoma Jones.
hajaolewa. Aliwahi kuwa yeye, hajaolewa.
Ndo huyo huyo.
Shika hii, hajaolewa.
Ah, sawa. Ah, sawa, haina shida.
Au sio? Kwa nini nimeweka hiyo? Kuna stories zinaendelea sasa hivi. Watu wengi wana mind Tyla kupewa tuzo ya Afrobeat artist. Umeelewa? Ikiwa tunajua Afrobeats ni mziki wa sehemu gani na ye sehemu anayotokea tunajua aina gani ya muziki wanafanya. Of course South Africa wanafanya pop na sasa hivi amapiano ndo kama ime take over, ila kuna genres nyingi sana wanafanya, ila zipo zile zinazotambulisha direct, tunajua kabisa yo this is SA, umeelewa?
Yeah. Quite
Exactly. Novemba 10 juzi tumeona tuzo za MTV EMA zikitolewa. Kashinda 3 in a row, haijawahi kutokea by the way kutoka Africa, na msanii wa kwanza ambaye anashinda zote tatu ndani ya usiku mmoja MTV EMA. September 12, I don't know, September 11 mwaka huu ilifanyika pia MTV, unanielewa, awards like MTV. Alishinda tuzo ambayo ye mwenyewe Tyla alisimama pale juu akasema, jamani, sawa, Afrobeats imefungua milango mingi sana ya African music kupenetrate na kujulikana huku. Ila Afrika tuna aina nyingi sana ya muziki kutoka mataifa mengi.
Yeah.
Mimi natoka South Africa, sifanyi Afrobeats, ila again akapewa tuzo ya Afrobeats. What went wrong? Like ni tunajikwamisha sisi promotion ya kupromote aina zetu za muziki ili zijulikane huko, au ndio dunia imeamua kuchukua muziki wa Afrika kama Afrobeats?
Asa tumsikilize huyu Tyla alafu alijibie.
Sawa.
Tyla mwenyewe si huyu hapa. Haya.
MTV, my team, God, everyone. This is such a big moment for Africa, African music. Like, guys, the global impact that water has had on the world just proves that African music can be pop music too. Yeah. Like, this is just so special, but also bittersweet, because I know there's a tendency to group all African artists under Afrobeat. It's a thing, and even though Afrobeats has run things and has opened so many doors for us, African music is so diverse. It's more than just Afrobeats. I come from South Africa. I represent Amapiano. I represent my culture, and I just want to shout out all the Afrobeats artists in this category with me. Shout out Tems, Ayra Starr, shout out Lo.
Sio, umemuelewa?
Haya.
Ye pia anatoa shout out kwa Afrobeat artists waliokuwa nominated.
Twenzetu sasa J Jackson. Nataka ajibu yeye kuhusiana na nini?
Nataka tupige story, tunakwama wapi au wanatukwamisha wapi to the point tunakuwa tuzitambui hizo genres za mataifa mengine.
Again ni swala la moja tu kwamba kipindi kuna kasumba sasa hivi nje, sio tu Europe, hata Marekani, watu wana categorize mziki wote ambao wanatoka Afrika kama Afrobeat, of which is wrong, kwa sababu hapa Tanzania tuna Bongo Flava, Kenya wana genge.
Yeah. Afrobeat, yeah. Yeah.
So hii idea ya kwamba kila msanii anayetoka Afrika anayefanya vizuri international ni msanii wa Afrobeat, I think watu wa kule wanatakiwa wawe very educated kuhusiana na hilo swala. Lakini on top of that, kuzungumzia kwamba factor nyingine ni kwamba Waafrika wenyewe ambao wako kwenye, tunafikiri tuna uzembe wa kuapply kuingia kwenye hayo majukwaa ya kwenye academies hizo za MTV, academies za Grammy na zingine, kwamba kama na BET, kama tungekuwa na watu kutoka Afrika kwenye hizo academies wangeweza kusema, "You know what, Tyler sio msanii afanye Afrobeat, anafanya Afropop au anafanya amapiano."
Yeah. BT. Afrobeat. Yeah. Amapiano. Yeah.
So wale ndo wangekuwa source ya kusema kwamba, "You know what, this is wrong." Lakini kama sisi wenyewe ambao ndo wahusika wa Afrika wenyewe, ambao tunaujua mziki wetu na nini, hatuombi nafasi kwenye hizo platform, wale wakule watatuendelea kuconsider tu sisi kama wote ni Afrobeat mpaka itokee msanii kama huyo a blast kama hivyo kwenye on stage. Unajua hiyo ni pia kwa waandaaji wa MTV ni kama it's some sort of shame kwamba inakuwaje mmeni
Of course, kwa sababu hii speech alifanya September kwenye MTV. September amegoma kama so Afrobeat artist. November wale wale MTV wamempa tuzo tatu na zote ni kwa ajili ya Afrobeat.
MTV Emma.
I think mtu ukisema Afrobeat ni ile kwamba watu wanasema wow, so watu wa nje wanajua kwamba there's some mziki unaitwa Afrobeat. Kwa hiyo kuna ile kwamba tukianza tena kuintroduce kitu kipya tena kwenye market itasumbua sana masikio ya watu, you understand? Kwa mfano leo hii ukimleta Tyler aje kuperform, let's say O2 Arena, ukasema promotion yako, ukasema bana, huyu ni msanii labda wa, let's say anafanya amapiano is popular right now.
Yeah. Amapiano. Afropop.
Labda useme Afropop au useme
Sema kama Burna Boy Afrofusion.
Yeah.
umchukue msanii wetu kutoka Tanzania aje kule kuperform, useme anakuja kuperform Bongo Flava.
Bongo Flava.
What is Bongo Flava? Watu watakuwa hawaijui zaidi.
It's a music genre. I think the promotion ambazo zinatukwamisha hata tusiweze ku fill up those stadiums out there.
Yeah, lakini akisema tu kwamba tunamleta msanii kutoka hiyo, sasa ndio upande wa promotion. Mi naandaa event, siwezi nikaleta msanii afu nikashindwa nikisema eti ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Najua kwamba Bongo Flava haisikilizwi sana, lakini nikisema Afrobeat nitachukua attention hata watu ambao hawamjui yule msanii, lakini just because they love Afrobeat watakuja.
Kibiashara kwako ni nzuri.
Kibiashara ni nzuri. So I can tell labda watu wa MTV probably
Nataka nikuulize swali moja, JJ. Nigeria, I think yote yanatokea ni kwa sababu Afrobeats ilianza kupenetrate before pengine aina nyingine ya muziki yoyote kutoka Afrika huko duniani. Ndio maana leo hii watu wengi wanaonekana wanafanya Afrobeats, au ili uone ufanye vizuri lazima useme unafanya Afrobeats. Okay, so point ni kwamba leo hii Bongo Flava ingekuwa imeanza kupenetrate before Afrobeats. Sio, umenielewa? Manake hizi stories za kwamba mbona Afrobeats everything, manake ingekuwa jamani, Afrika hatufanyi Bongo Flava tu, sisi Nigeria tuna Afrobeats, say tuna amapiano.
Tofauti. Yes.
Unataka uniambie ingekuwa ni shida kuingiza Afrobeats in the market ili isimame yenyewe, watu wajue kwamba hii ni from Nigeria kwa sababu kuna existence of Bongo Flava?
Ambacho kingetokea ni kwamba kwanza wasanii wengi wangekuwa categorized kama wote wanaimba Bongo Flava wanaotoka Afrika kwa asilimia kubwa mwanzoni. Later on ndo hivyo watu wataanza kuwa educated kuhusiana na Afrika kwamba haipatikani Bongo Flava peke yake, zinapatikana type nyingine za muziki, Afrobeat, Afropop and all that.
Yeah.
So in the beginning, tukubali tukatae, wangeziweka kwenye category moja mpaka pale ambapo watu wangeanza kuelimishwa. Na wanaelimishwa vipi? Mpaka wale wahusika ambao wanaofanya huu muziki au wanaojua huu muziki wasimame kama hivyo Tyler alivyofanya, awaambie bana, you know what, this is not Afrobeat, this is Afropop, this is mapiano and all that.
Mimi nina kitu kimoja. Kuna wakati muziki wa Kongo ulifanya vizuri sana.
Yeah.
Watu kama kina sijui Fally Ipupa, kina Ferre Gola, watu kina sijui marehemu Papa Wemba alifanya noma sana. Na kwenye hizo tuzo akawa wanaingia mule ndani. Na Fally ameshachukua tuzo kadhaa kwenye tuzo kubwa duniani. Kuna kipindi muziki wa Uganda ulikuwa unafanya poa kinyama, yani Chameleone alitukimbiza hapa tulikuwa tunapoteana.
Chukua KTMA kibao.
Babu, noma sana, hatari sana.
Yeah.
Ni kwa sababu sasa najiuliza kwa nini hata wao sasa hivi hawaingii, hawawi nominated kule, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao kwao wanafanya na ni wakubwa. Ukienda Kenya pale Khaligraph anaua sana sasa hivi.
Fally Ipupa tu kakangu juzi hapa alikuwa na world tour, unajua anafanya ma
Noma.
Fally kafanya sold out
sold out.
Anajaza huko ma Cote
Paris.
Of course.
d'Ivoire sijui manini.
Yeah.
Kwa nini wao hawaingii?
Awengi kwenye
Hawaingii kwenye hizo nominations za hizo tuzo?
kwa sababu to be honest, unamzungumzia Fally Ipupa, unamzungumzia majina kama Tyla, unazungumzia nani ambaye alikuwa kwenye category, the same category na Tyla. Kuna unazungumzia
Category na Tyla. Ngine Wizkid, Bana, Tems pia alikuwepo, right?
kina Wizkid, Burna Boy.
Hey, Tems I was star
Arasta Tems, yeah.
Asa ngoja niwaulize, can you level yourself? I mean, unaweza uka level Fally Ipupa kwa kuachia ngoma ambayo imekuwa popular, ukailinganisha ngoma yote ya Fally Ipupa na Water at that moment, au ukailinganisha ngoma yote ya Fally Ipupa na ngoma alizoachia Wizkid ambazo zimekuwa
na wote.
Ile ngoma gani wanaimba walevi sana ile ba wewe?
Sasa ile naijua by kuiimba unajua
so.
Eh? Get up, get up,
Asa hiyo ngoma
Unanielewa vizuri?
get up, get up. Nini, nini, eh.
Get up and dance. Tabako konga ya beauty original. Unanielewa madundo kama hayo.
I think West ana kitu alikuwa anasema.
Mwaiza unataka kusema nini?
Mimi nadhani Afropop umetangulia kutoka, alafu pia Wanaija ni wengi, wana base kubwa kule mbele.
Yeah.
Alafu pia wana watu wengi kwenye management kule, wana watu wengi kwenye management za music huko kwenye magrammy kwenye nini, watu wa Naija wengi washatangulia.
Yeah.
Kwa backup ni kubwa kwa wao kwa wengi. Lakini kama tulikuwa leo ni birthday ya Davido, kuna kipindi Davido naye alikuwa anahojiwa, akaita one of the African pop, African nini?
Yeah.
Hii generally inahitaji Afropop.
Yeah.
Afrobeat.
Afrobeat star, superstar from Afrobeat, nao wakakataa. Mimi sio Afrobeat superstar, I'm a musician. Kwa nini huu semi American beat music nini?
Of course, hata juzi pia Mr.
Davido alikataa.
Flavour alikuwa anafanya interview podcast fulani akasema me I'm not an Afrobeat artist. Me I'm African musician.
Musician.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe yani kama ile kama wanatufanya maina hivi kutukuta kwenye industry yao.
Like
Unaona eh?
But mimi nina swali when it comes kwenye hiyo Afrobeat na nani nyingine ya sasa kwenye hili swala la Tyla. Tyla alikuwa nominated na akashinda hiyo Afrobeat artist.
Leta maneno mama.
Lakini najua mpaka uwe best Afrobeat artist lazima uwe na ngoma zako za ki-Afrobeat. It means kwamba hawakusikiliza ngoma za Tyla wakajua kwamba this person is doing amapiano na hafanyi Afrobeat mpaka wakampa huo ushindi, ama what happened?
Yaani TMA wanawashinda, hawafanyi screening.
Wale jamaa wanachotem muziki wote kutoka Afrika ni Afrobeat.
well said, well said. Nafikiri ni swala hilo hilo tu kwamba Tyla ni msanii ambaye hakuepeki at that moment, at this moment ukizungumzia wasanii wa kike, female artists ambao wanafanya vizuri kutoka Afrika, lazima utamtaja Tyla.
Yeah.
Na tukiwa tunaandaa tuzo, tukiwa tunaandaa manominees na nini, lazima utaweka balance kidogo, afu utaangalia, lazima utamweka Tyla. Hawezi kukwepeka kwa sababu ameachia one of the hit ambayo imetikisa dunia, Water. Na mwisho wa siku katika hilo wenge la kuweka unashindwa umweke wapi, yani kwamba kwa sababu wale watu hawajui, unajua hawajui, wako pale, wao ndo wanatengeneza hizo category na nini na nini.
Hivi mimi na swali moja kwako JJ, hapo hapo kwa Tyla. Kwa wewe binafsi kukaa kwenye industry muda mrefu. Ama hii jibu lake halihitaji maelezo mengi, nataka tu fulani. Tyla and Tems. Kwako wewe unaondoka na nani?
Inategemea kimziki au music performance na vitu kama hivyo.
Ndio. Of course, ndio. No, kimuziki in general, yani unakuwekea Tyla hapa na kuwekea Tems, wewe unaondoka na nani?
Hiyo swali very debatable, lakini mi naweza nikaamua tu kwamba you know what, mi naondoka na Tems.
Unaondoka na Tems.
Yeah.
Tyla na Ayra Starr.
Naondoka na Tyla.
Unaondoka na Tyla.
Yeah.
Nani huyu? Tyla na Tiwa Savage.
Ah.
I go with Tiwa Savage.
Na okay.
I go with Tiwa Savage.
Shangazi tena kakangu. Yaani shangazi unaweza kumweka hata na wanaume fulani hivi watu wakaondoka na Tiwa.
Watu wakatembea.
Actually,
Kwa nini umeondoka na Tems kwa Tyla na Tems?
Tyla na nani?
I mean Tyla na Tems. Kwa nini umeondoka na Tems?
Kwani nimeondoka na Tems?
Okay, Tems ni msanii mzuri, ana perform, I mean, anaimba vizuri. Ukiwa studio, I think I will enjoy more nikiwa studio namsikiliza Tems akiimba kuliko nikimsikiliza Tyla. Lakini kwenye upande wa performance, I will enjoy more to see performance, I mean, Tyla akiperform kuliko Tems. Lakini when it comes to mziki wa kuimba, vocal and all that, I think I will go with Tems.
Tems and Ayra Starr, unaondoka na nani?
Na uandishi pia, eh?
Tems na Ayra.
I will choose Tems. Uandishi.
Na okay.
Uandishi.
Mimi bana nimefika.
Umeona ngoma zake ambazo kwa kuzifanya wasanii wenyewe wana jump in, mtu kama Future bila hata kuomba collab, mwenyewe kaamua bana mimi naitaka hii.
Sasa nikakaa hapa.
So uandishi,
Wait for you.
Drake kamfuata Fontaines kwenye LCB, Certified Lover Boy kamchukua pale.
yeah. Ana uandishi vizuri and mzuri na ana tone fulani akiwa anaimba, it's kind of attractive na kwa mtu ambaye ni mtu anapenda mziki wa design hiyo lazima utapigwa.
I think naweza kusema kitu kimoja.
Swali moja la mwisho kwa JJ na nani, tuna dakika 2. Maswali mawili. Wape jambo.
Unataka uulize?
Wewe yani ndio tunakwambia tuna dakika 2, swali moja kwa JJ, kama una lingine kwa
Mimi nina maswali, mimi nataka tuongee tu yani.
Mwaisa.
muda wetu hauruhusu sasa. Tuwezi kuongea, Kikeke yuko hapa.
Yeah, mimi nataka niseme kitu. I think kwa swali ambalo ulimuuliza la Tems Ayra Starr, umenielewa? Au Ayra Starr Tyla. I mean Tems Tyla. Mi Tems, the way naweza nikamjudge ni msanii ambaye utamsikiliza muda wote hadi anakufa kwa namna alivyojitengeneza. Unajua, of course ana muda mchache sana kwenye ile spotlight kubwa, lakini matukio yake ukiangalia mwendelezo wake ni una ukubwa.
Yeah.
Sijui umenielewa? Yaani mwendelezo wake unauona ukubwa, lakini aina ya usanii alionao pia kwenye stage, okay, anaweza akawa yuko too much kwenye stage as dancing sijui ni na nini, ila kitu ambacho anakupa, umenielewa, ni kitu kinaweza kikakuconvince tena kesho kutwa akiitisha show yake sehemu fulani uende ukamsikiliza as ulivyosema uimbaji. Tyla anafanya vizuri sana kwenye kuimba, ila ukiangalia origin ya sehemu anayotokea South Africa ni kama Congo. Of course Nigeria pia wana hiyo high tempo, ni watu fulani hivi kucheza ni jadi yao. So she can give you a double show Tyla, like ana uwezo wa kuimba na ana uwezo wa kusema this 10 minutes siimbi, sio, umenielewa? Ila mimi nacheza tu ili beat na utakubali, kitu ambacho I think kina mpa urefu sana, longevity yake inakuwa ni kubwa pia, tofauti na ule mtu ambaye anaimba Tems bila kuofa kitu kingine apart from kuimba.
Tony, tuna dakika moja.
Yeah.
Ila all in all, man, I think Tems na Tyla na Ayra Starr, they are all Tems.
Lakini on top of that, kipindi tunamaliza, I'll call out kwa Tanzanian Queens, wasanii wetu wa kike.
Yeah.
Sasa hivi tuna discuss watu kama kina Tyla and all that. I think it's about time I mean, to discuss kuhusiana na wasanii wetu hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Our queens are doing so big, lakini ni ile tu motive ya kusema kwamba you know what, I can do more than what I'm doing right at the moment.
I can do this.
Yani nataka kuwaona wasanii wetu kama kina Zuchu, kina
Yeah.
Nandy, Maua Sama,
Nandy, kina Maua Sama wakifika to that level.
Abby Chams, Fina.
Na you talk about talent, they are very talented. Pengine kwa zidi hao tunawazungumzia. So I think it's about time our queens from Tanzania waingie na wenyewe kwenye hizo platform.
Oh yeah.
Big time.
Yeah, so that's the only thing I can say.
Noma sana, umetisha mzee wangu. Shout out kwako kwa kurudi tena day 2 brother, na I hope kwa yule anayesikiliza kuna kitu tofauti amekipata, au sio?
Oh yeah.
Yeah.
Shout out to JJ by the way, shout out pia kwa Mwaisa. Mwaisa bana, unajua leo kama vile ameingia tu bup. Alitakiwa unasema?
Inabidi mumtafutie siku Mwaisa Mtumbadi, ana ma project na nini.
Usinadi. Kabisa kabisa, ana siku yake kabisa maalum. Bana, sisi tuko hapa na tunaondoka hivi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.